Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Na anbiya mursalina na watu wengineo na wafalme mbalimbali. Imam Tabari ni miujiza. Imam Tabari ni neema miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika umma huu. Huyu tunaweza tukasema ni gogo kwa lugha yetu ya leo, nguli katika ulama tarikh. Tuitaje kidogo tarjama yake, ambayo wenyewe watu wa tarikhi hizi wanaita tarjama. Ukija ukisikia neno tarjama lina maana tatu. Tarjama inawezekana neno la mwanzo lenye maana ambayo wanachuoni wa history wamelitumia ni ile CV ya kumweleza mtu nani yake, sira yake, alivyozaliwa. Bali inatajwa kwamba Imam Tabari alikuwa ni mujtahid. Ukiona mwanachuoni amepita daraja ya ijtihad, ujue kwamba ameshakuwa mtu mwingine. Madhehebu yake Imam Tabari alikuwa ni Shafiia. Alipoingia Iraq akawa yataabadu Allah ala madhhabi al-Imam ash-Shafi'i. Kwa hiyo alikuwa Shafi'i, lakini maa mururi zaman tatawur yakapanda kama mpaka akawa na yeye ana madhhabi yake, na imesomwa katika sira kwamba wafuasi wake kuitwa Jaririyina au Shafi'iyina, kama tunavyosema Jariri, ukifuata madhhabi yake. Kwa hiyo alikuwa na madhhabi yake, lakini vitabu vingi vya tarikhi vilivyomtarjama vinamuita yeye ni Shafi'i. Wale ambao hawakukubali kwamba huyu alikuwa ni imamun mujtahid. Hii ni indication tu kwamba hakuwa mtu mdogo. Elimu zote amezizunguka, bali amepitiliza akawa mpaka katika aimma almujtahidina, na elimu ambayo alikuwa haijui alipoulizwa alisema leo nipeni muda, lakini kesho nitakuja kuwajibu swala lenu. Ilikuwa ni elimu ya arudh. Arudh ni elimu ya buhuri shi'ri, zile mambo ya mashairi na nini. Alipofika Masri, manake kila mmoja alikuwa akimpa test katika elimu. Watu wa lugha walikuwa wakimpa test katika lugha, watu wa fiqh wakimpa test katika fiqh, watu wa tarikh. Sasa alikuja mwana mmoja akamuuliza kuhusu masomo ya arudh. Yeye hakuwa ni mweledi katika somo hili. Akaenda usiku akaazima kitabu cha arudh cha bwana mkubwa akiitwa Ahmad ibn Khalil al-Farahidi, akakisoma usiku mmoja. Siku ya pili akaenda akajibu masomo ya arudh. Mwenyewe anaeleza, anasema usiku mmoja au kwa siku moja tu nililala nikiwa sijui arudh, lakini niliamka nikiwa arudhiyun, mwanachuoni aliyebobea katika elimu ya arudh. Kwa hiyo utakuta ni kiasi gani alikuwa hada katika dhakira, alikuwa mwanachuoni mkubwa, alikuwa ni mtu ambaye anaandikwa historia yake bimidadi dhahab. Nitarudi kidogo kwa Imamu Tabari, lakini wacha niwataje wengineo ambao walikuja wakaandika elimu ya tarikhi. Imamu Tabari kazaliwa mwaka 224, kafa mwaka 310 Hijria. Baada yake yeye alikuja mwanachuoni mwingine nguli ambaye tunatumia sana vitabu vyake kujua historia na tarikhi kwa jumla na sira ya Bwana Mtume. Huyu na Al-Imamu Adh-Dhahabi ambaye naye kazaliwa baadaye katika mwaka wa Na takriban 73. Imamu Dhahabi huyu ni katika vigogo. Imamu Tabari kitabu chake kikubwa ni hicho tulichowatajia, Tarikhul Islam, Tarikhul Umam au Tarikhu Tabari, na ana kitabu cha fiqhi vile vile cha tafsiri kinachoitwa Tafsiru At-Tabari, Bayan Ayi al-Quran, Ayat al-Quran. Na baada ya Tabari kaja al-Imam Adh-Dhahabi. Imam Adh-Dhahabi ana kitabu muhimu sana kikiitwa Tarikhul Islam, na vile vile kingine kiitwa Siyar A'lam an-Nubala. Hivi vyote ni vitabu vya tarajim au sira au tarikh. Kisha baada yeye amekuja al-Imam Ibn Kathir. Ibn Kathir kazaliwa mwaka 700 kamil, kafariki mwaka 774. Kisha baada yeye kaja mwanachuoni mwingine mkubwa, wengine nimewavuka, maana hapa katikati yao Al-Mas'udi, yuko Ibn al-Athir aliyezaliwa mwaka 555, au wengine kwa sababu nawataja wale wakubwa zaidi ambao leo vitabu vyao viko katika ulimwengu wa historia na la ghina anna bihim anha, lazima tuvitafute, tuvifuatilie, tuchukue angalau nabadhati ya sira. Ibn Jarir, Ibn Kathir, Al-Dhahabi, hawa watatu hawa ni katika vigogo wa ilmu tarikh. Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Kisha baadaye anakuja Muhammad au Abdurrahman ibn Khalid. Abdurrahman ibn Khalid huyu ni maarufu kwa jina la Ibn Khaldun, ambaye naye ana kitabu kikiitwa Muqaddima Ibn Khaldun. Wenyewe wanachuoni wa leo wa history wanasema ni a'dhamu muarrikhin shahidathu albashariya, katika wanachuoni wakubwa walioshuhudiwa katika hii dunia, Ibn Khalduni huyo. Alafu vile vile baada yake anakuja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, pia ameandika katika tarikh, au ni a'dhamu ma katabu au man katabu fi tarikh wasiyar. Ibn Hajar al-Asqalani kazaliwa mwaka wa 770 na yani mwaka alokufa Ibn Kathir. Ibn Kathir kafa mwaka 774. Ibn Kathir kafa mwaka 774. Ibn Hajar kazaliwa mwaka 773. Kwa maana kwamba alipokufa Ibn Kathir, Ibn Hajar alikuwa na mwaka mmoja umri wake. Wote hawa ni ulama wetu kibar alladhina katabu fi tarikh alislami. Baadaye anakuja mwanafunzi wake Ibn Hajar akiitwa As-Sakhawi ambaye kafariki naye mwaka 902. Baadaye anakuja al-Imam As-Suyuti ambaye naye Imam Suyuti kafariki mwaka 911. Hizi ni tarikhi za watu ambao tunaona si muda mrefu katika hao waliokuja baadaye, ni watu wa juzi juzi, lakini nao imepita miaka wameandika tarikhi al-Islam. Turudi kwa Imam Tabari. Kisha baadaye wakafuata wengineo ambao ni wa kileo na wa kisasa ambao wameandika, na tutawataja baadaye ili kuvitafuta vile vitabu vyao kupata faida ndani yake. Al-Imam Tabari alayhi rahmatullah alipokuja zake Madina, Baghdad, kwa kweli alizunguka kutoka Iran kuja zake Baghdad, akaenda Kufa, akaenda zake Basra, akaenda zake Masri, akaenda zake Syria, Sham, akawa ni mwenye kuzunguka Masri kule kote kama ilivyokuwa kawaida ya muarikhin. Tunaambiwa Al-Mas'udi yeye katika zile rehilati zake amewashinda wengi katika muarikhin, kafika mpaka East Africa kuangalia, na alikuwa akienda akiishi na watu, kama mfano atakuta jamii kama ya Wamasai anakwenda kuishi nao, jamii ya wale Eskimo au jamii ya watu wa porini anakaa nao, anaangalia takalida, anaandika, na kaandika katika falaki, kaandika katika tarikh, kaandika katika geography, kaandika katika... Hao wote ni wanachuoni wa Kiislamu ambao leo tunakuwa tunaona vitabu vyao vimejaa krimu ya mambo makubwa ambayo tukiyasoma tunashangaa. Tabari alipata mitihani mikubwa sana, na hapa ndipo unapojua ukisoma history yale ambayo tumeyazungumza juzi unayaona. Alipoingia nchi ya Baghdad ya Iraq, Tabari alikuwa ni Shafi'i madhhabi yake, Akapata mahasimu au akapata upinzani mkubwa, kwa sababu wengi walikuwa ni wanafunzi wa Imam Ahmad ibn Hanbal na walikuwa ni Hanabila katika madhhabi yao. Kwa ile ihtikak ya ghulatu alhanabila ilimpata Imam Tabari, ile taasubu ya madhhabi kama tunayoiona leo, kumbe pia nyakati hizo ilikuwepo. Aliwahi kuandika baadhi ya vitabu vikielezea ikhtilafu ya fuqaha Imam Tabari, lakini hakumweka Imam Ahmad katika mafuqaha, kawataja wengineo akina Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa. Lakini akaulizwa, mbona hujamweka Imam Ahmad katika hao? Asema Imamu Ahmad alikuwa ni muhaddith, yani kuwa ni mtu wa hadith. Kauli yake hii ilizua mgogoro mkubwa sana kutomweka Imamu Ahmad katika fuqaha, na ikachukua fitna kubwa juu yake. Kumbe huyu jamaa huyu anatudharau hivi, anamdharau imamu wetu, anamwambia kwamba sio faqih, kitu kama hicho. Yani kilipita katika wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, akapigwa vita sana, na alikuwa vile vile akitoa rudud mbalimbali. Mmoja katika radi ambazo alikuwa akiradiana na mwanawe Abu Daud ambaye kiitwa Abu Bakr. Abu Daud huyu sahibu sunan, katika sunan za vitabu hivi tunasikia rawahu Abu Daud, alikuwa na mwanawe akiitwa Abu Bakr, aliishi naye Imam Tabari katika wakati wao. Basi rudud mbalimbali zilikuwa zikifuata, challenge mbalimbali, ihtikakat mbalimbali. Inasemekana aliwahi kusema maneno mazito huyu Abu Bakar mbele ya Imamu Tabari, na Tabari akajisikia vibaya sana, akaenda nyumbani kwake akaanza kutunga kumradi. Unaona, hata radi za ulama wakati huo zilikuwa radi katika vitabu. Anaondoka mtu anakwenda zake, kasikia jambo fulani, ana radi katika kitabu, kwa sababu unaporadi katika vyombo vya habari wanasikia awam ya watu, au unapotoa hutuba kama hizi wanasikia watu wote, lakini radi zinasomwa na wanachuoni. Hata Ibn Taymiyyah katika asri yake alikuwa yeye ana upinzani mkubwa na watu waliokuwa tofauti na yeye katika aqida, katika belief ambayo yeye akibelieve, na aliishi katika zama za Ashaira sana Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kulikuwa kuna ikhtilaf kati yake na wao, lakini alikuwa akitoa rudud na yeye akiradiwa katika vitabu, watu wanaradiana katika vitabu, hata zile aqaidi watu wanazobelieve akiandika katika vitabu, sifati llahi namna gani katika vitabu, sio durusa awamu, watu wamekaa hapo madarasani, darasani anahudhuria kila mmoja, ukaona mtu anatoa maneno mbalimbali, matusi mbalimbali, kejeli mbalimbali, wanazichukua watu jumla jumla wanazieneza. Maalasafi shadid, mashekhe wetu wa leo wengi wao wanaendeshwa na wale wafuasi wao, yani wale wafuasi wao, wale wasikilizaji wamekuwa wao ndo kama mashekhe. Yule shekhe amekuwa kama mwanafunzi, akiambiwa leo wachape wachape, anawachapa. Leo umewagonga, siku ya pili anaendeleza. Yani yeye anaendeshwa na zile hamasa za wale, utafikiri mashabiki wa mpira. Alim, unatakiwa wewe ndio una kontroli wale, sio wale wanakukontroli wewe. Unakwenda kwa jazba zao, wanakuendesha endesha wao. Hawa ni awamu ya watu. Kwa hiyo kama una radi kielimu katika vitabu ziwafikie wale ambao wanahusika, zisiwafikie watu wasiohusika, ikawa ni kusababisha fitna katika ulimwengu. Ndivyo alivyokuwa akifanya Imamu Tabari. Kwa hiyo Tabari akaandika kitabu kumradi Abu Bakr mwana wa Abu Dawud sahibu sunan. Baada ya kile kitabu kimeshakamilika, akasikia mwanawe Abu Daud kafariki, Abu Bakr. Alipokuwa amefariki, akachukua kitabu akakichana, hakukitoa tena. Alikuwa anaradiwa kishakufa. Kwa hiyo hakusema anataka nikiache wakisome wafuasi wake, na baadaye akaenda akazungumza maneno mazuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mwelewa na alim, anakuwa na akhlaq raqi. Upinzani alikuwa anaupata haukumfanya yeye akapituka mipaka.
Na kwa kweli alikuwa ni mwanachuoni waliomweleza wanachuoni. Ibn Khuzaima anasema ma raaitu tahta adimi samaa wa adimi al-ardi man huwa a'lamu min at-Tabari, sijawahi kuona hapa katika hii dunia wakati wa zama hizi mwanachuoni mkubwa kuliko Imam at-Tabari. Baba yake aliota ndoto kumwotea huyu mwanawe, anasema amemwona mwanawe amebeba kama kikapu cha mawe, alafu anayarusha mbele ya miguu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale mawe. Ni ndoto. Anaenda kwa muabiri wa rua, akauliza hii ndoto maana yake nini? Akamwambia huyu mwanao akikua atakuwa mlinganizi mkubwa wa kutetea sunna za Bwana Mtume na kumtetea Mtume na kuandika katika mambo ya Uislamu. Ndoto ya mwanzo hiyo inaonekana yeye mwenyewe mdogo, baba yake anamuotea ndoto Imam Tabari, inatafsiriwa na wajuzi wa ndoto kwamba ataitetea dini na atamnusuru Mtume na ataandika kuhusu Uislamu. Na kweli mwenyewe Tabari anasema nimekuwa imamu nikiswalisha watu na umri wa miaka 8. Mtoto wa miaka 8 anaswalisha. Kisha anasema nimeanza kutunga na kuandika hadithi. Anasema badatu aktubu alhadith wa ana ibnu 9 sini, miaka 9 anaandika hadithi za Bwana Mtume. Kwa hiyo Tabari ni muhaddith, Tabari ni faqih, bali ni mujtahid. Tabari ni alim wa aliyezikusanya elimu zote, nahia ya lugha, nahia ya adab, nahia ya balagha, nahia ya elimu ya sarf, hizi elimu za lugha zote alikuwa nazo. Kisha alikuwa ni mtu wa arudh, ni mtu wa fiqhi, ni mtu wa usul, ni mtu wa hadith, ni mtu wa tafsir. Tafsiri yake ni maarufu, ambayo wengi sana katika mufasirina wanaokuja wanachukua kutoka hapo. Ndio maana akaitwa Sheikhul Mufassirin, babu wa wafasiri wote, shekhe mzee wa wenye tafsiri. Kwa hiyo tafsiri zilizokuja baadaye, tafsiri kongwe tunayoijua sisi basi ni tafsiri ya Tabari, wakaja akina Ibn Kathir, na hii ameitunga baada ya istikhara. Wanasema miaka 4 anafanya istikhara Tabari juu ya kuiandika tafsiri ya Qur'an, miaka 3 mpaka 4 akapata nafasi akaanza kuandika, baada ya kuwauliza wanafunzi wake, je, mko tayari kusoma kitabu kitakachokuwa na zaidi ya kurasa 30,000? Anawauliza, manake sasa niko ready, nataka kuanza kuandika. Hal tanshatuna biqiraati akthar min 30,000 waraqa, mnaweza mkasoma hizo zaidi ya 30,000? Wale wakasema tutakufa hatujazimaliza 30,000. Basi akasema nitakuandikieni kama 3,000 hivi. Ndo akaandika kitabu chake cha tafsiri Tabari 3,000 waraka, na akaandika kama hizo za tafsiri tarikhi ya Tabari. Na uzuri wenyewe tarikhi hii kaanza kutaja kuanzia kabla ya kuumbwa Adam mpaka kuumbwa Adam mpaka zama zake alipokuwa anaishi. Kwa ni tarikhi al-umami, ni tarikhu al-anbiya, ni tarikhu ar-rusuli, ni tarikhu al-muluk, mitume, anbiya na rusul na watu wengineo na wafalme wote kaorodhesha. Kwa hiyo kitabu ni kikubwa kweli, na ziko ajzaa ya tarikhu Tabari. Kamtaja Nabii Adam, kenda akataja baada ya Adam, kenda mpaka kwa Nabii Nuh, kenda anawataja mpaka kaja kumtaja mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea mpaka akaja kwa makhalifa, anaendelea mpaka kwa dola Umawiya, Abbasia, anaendelea mpaka yani sio kufikirisha kwa daula zile zilizokuja baadaye, yani mpaka katika kipindi chake yeye alichokuwa anaishi. Hakupitiliza kwenda mpaka katika hizi dola tulizoziita hizi, zimekuja kuendelezwa na wengine. Yani kwa maana kwamba alikuwa mtu anaandika tarikhi za zamani mpaka ule wakati wake yeye anaoishi.
Imam Tabari tutakuja tunampata kwamba amekaa katika hizi zama ambazo tayari Daulatul Amawiya ilikuwa imeanza kukatakata roho na imeshakatika. Sasa inakuja nyingineyo Daulatul Abbasiya ambayo ndio hiyo ilokutana na kina Imam Shafi, kina Ahmad ibn Hanbal, na baadaye kwa sababu kafa katika mwaka wa 310, umri wake wote aliishi miaka 86. Kwa hiyo kuanzia Badul Khaliqa mpaka Nabii Adam mpaka wakati wake aliokuwa anaishi yeye, kaandika historia, jambo kubwa. Imam Tabari baada ya kupata misukosuko pale nchi ya Basra au Baghdad, ambapo ndipo alipokufa na akazikwa, na mazishi yake yalikuwa yanasikitisha kwa sababu watu walimfanyia fujo na vurugu mpaka ikawa msikitini hatoi tena darsa. Angalia wanachuoni wakubwa. Ndio maana tunasema ukisoma historia utakuta mambo mengi unayoyaona leo sio mageni. Mtu kufanyiwa fujo katika darsa zake, akabebwa, akapigwa, akatolewa, akatupwa nje, watu wakawa wanamzungumza vibaya, wanamtusi, wanamtukana, watu wanamfanya manake kejeli. Hilo lilimpata Imam Tabari mpaka ikawa hawezi tena kutoa darsa zake msikitini, akafanya darsa zake nyumbani, na huko nyumbani wakamfuata huko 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 nyumbani kwake, wakawa wanarusha na mawe, wanapiga, akawa yuko kama mfungwa, kama tahta iqamati aljabri, anawasomesha wanafunzi wake mpaka kufa kwake. Pia walikataa jeneza lake lisiende katika makaburi ya Waislamu. Tizama, angalia Muislamu giant kama huyu katika ulum. Kisome kitabu chake cha tafsir, kisome kitabu chake cha tarikh, angalia elimu yake ilivyokuwa, muangalie cheo chake, anaitwa Sheikhul Mufassirin. Alafu kuna watu wakati huo walikuwa wanamuona si Muislamu, kuna watu wakati wake wakimwita zindiq, kuna watu wakati wake wakimwita ni mtu amepinda, mpaka watu msende mkamsikiliza huyu, si katika watu wanaofaa kusikilizwa. Maneno haya unayasikia sana leo katika vyombo vya habari. Kwa hiyo ukiyasikia haya unaona kumbe sio mageni. Ala, ndio maana Al-Mas'udi anasema amma ba'du fattarikhu wal akhbaru fihi linafsi al-aqil i'tibaru walilmustabsiri istibsaru kaifa ata alqaumu wa kaifa saru yujri alayka yujri ala alghaibi yujri ala alhadiri hukma alghaibi wa yuthbitu alhaqa bisahmi as-saibi. Kisha asema wayandhuru ad-dunya bi'aini an-nubli wa yatruku al-jahla li ahli al-jahli. Tarikhi inakusomesha mengi, kumbe sio mageni. Imam Tabari kafa, wakakataa asizikwe kwa sababu wanasema kuna watu hawafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Tuhuma mbalimbali. Moja katika tuhuma alizotuhumiwa alikuwa anaambiwa yeye ni Rafidhi. Rafidhi ni hawa maghulat wa Shia wanaowatukana masahaba, wanaofanya vitu mbalimbali vinginevyo ambavyo ndo Rafidha. Akituhumiwa Imam Tabari kwamba yeye ni katika Rafidha Shia. Na kwa hakika kuna watu wawili wanaitwa Tabari, majina, kunia, kila kitu wanafanana. Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari wako wawili, mmoja ni Sunni, mmoja ni Shia, lakini kuna tofauti ndogo tu. Mmoja huyu
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo.
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.